Ukwezi ni miongoni mwa shughuli maarufu visiwani Zanzibar. Wakwezi hukwea minazi kwa ajili ya kuangusha nazi, madafu, makuti, makozi na hata makarara ambayo hutumika kama kuni majumbani.
Napanda mnazi mrefu wote kama imepita, yani mimi mnazi wote kifupi mimi napanda. Maana tayari nitakuwa pale mimi tayari nishaomba dua. Maana kwanza usiende nikafika pale ndo nikauvamia tu mimi ule. Moja kwa moja tunaenda lazima kwanza niombe dua, nende salama nirudi salama.
Naam, upo usemi usemao kozi mwana mandanda kulala njaa kupenda. Kijana Hamad Hamisi maarufu kama Rambo ambaye ameanza kukwea minazi tangu akiwa na umri wa miaka 8, anaona ni bora aingie katika shughuli ya kukwea minazi akiwa na tofauti na watu wengine, ingawa si kazi rahisi, lakini muhimu mkono uende kinywani.
Ilikuwa kwanza nilikuwa napanda ile mipapai midogo ile. Natengeneza kamba, napanda mpapai ndo najifundisha. Baadaye nilipoona mpapai nishauanza nikaanza mnazi. Na mpaka leo. Mpaka sasa hivi hapo ukinicheki na miaka 23 mpaka leo napanda mnazi. Maana sitegemei kama na malipo, nategemea kitu tipu.
Akiwa juu ya mnazi ndio huonyesha manjonjo ambayo huku akiimba nyimbo mbalimbali ikiwa ni moja ya burudani kwa wageni. Nilitaka kujua kwani anapokuwa juu ya mnazi anaweza kufanya mbwembwe zote bila kuogopa kuanguka?
Na timing zake. Si unifanye tu Sasa upepo kama huu mtu anaweza kafanya kweli kule juu? Hafanyi. Sasa unatakiwa timing, uwe na balance. Yaani uwe mwili wako wote wewe ushauachia, hamna tena si kukaaza tena.
Kwa kawaida wakwezi wa minazi hukumbatia mnazi wakati wakikwea, lakini hali ni tofauti kwa kijana huyu.
Maana mtizama mtu mwingine mkaoza hapa. Katumia kifua ule. Akia na sasa mimi vile siwezi, mimi nazuia hivi. Yaani natumia mikono tu mimi, mikono miguu.
Ni yepi mategemeo yake kwenye kazi hii kwa siku za usoni?
Yaani hapa ndo kazi yangu ndo tayari mpaka nazeeka. Maana nimeipenda maana. Inanipa riski yangu, inanipa riski ndogo ndogo. Sipaki hata kwenda kukala kitu cha mtu na kwa hainipi ile, ngoja nikaibe kitu cha mtu. Najua nikija hapa nimekaa mwenyewe, kama hiyo imetokea napanda, nimeshuka, mgeni kakupa 30,000, 10,000, tayari kile cha mtu unakiacha pale pale.
Kitu gani anakipenda kwenye kazi yake?
Ni hapo yani ninavyomfurahisha mimi bwana kwa show tu mimi mwenyewe tu, sasa ngoja nifanye hivi. Nifanye hivi ili mradi nipate kitu.
Jambo, jambo bwana, habari gani? Hayo muzuri sana.
Saidi Hussein ni mmiliki wa shamba la viungo la Kijichi ambaye amesema ajivunia uwepo wa kazi ya Rambo kwani anashajisha vijana wengine kuiga mfano wake.
Na mimi nikiwa na mgeni hawezi kupanda mtu mwingine mnazi yoyote isipokuwa Rambo. Yupo vizuri, ana sauti nzuri, anajua vipi kuwatengeneza wageni wakaenjoy.
Umahiri wa upandaji mnazi wa kijana huyu umetoa fursa kwa ajira kwa vijana wengine pamoja na yeye mwenyewe, pia ikiwa moja kivutio kikubwa cha utalii katika shamba hili la viungo la hapa Kijichi. Kutoka Unguja, Mtumwa Saidi, Azam News.